Asante.
Asante.
Ah, usinawezekana labda kuna washikaji wameshiriki ndio maana
Au kuna mkono mwingine.
Hapana, kwa sababu unanipa moyo ili niongeze juhudi.
Ndio comments anazozipenda.
Anapenda comment nzuri. Da, hapo nilikwambia da, ngoma hii hamna kitu hapa.
Kwamba ngoma au
Da, alikuwa na mind mwanetu.
angekuwa Mike, angekuwa Hekima.
Aina nasema hapo nimesikia design kama kuna uimbaji wa msanii fulani hivi kama Best Naso, si kama nani hivi.
Kama Best Naso, yeah. Pia nimemsikia mimi Best Naso.
Best Naso namsikia mpaka nikajua huyu yumo ndani. Ni msanii aina gani ambaye unapenda kumsikiliza?
Msanii,
Ambaye kabla hujaanza kuimba ulikuwa unaimba nyimbo zake, ulikuwa unamfuatilia, unamsikiliza.
Napenda kumsikiliza yani.
aisee, kiukweli mimi waga nasikilizaga kila wasanii na waga sipendeleagi msanii mmoja.
Ah, hiyo hamna mtu wa hivyo.
Hamnaga hiyo.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza duniani.
Kwa kweli.
Yaani kwamba eti wasanii wote unawakubali ba.
Kwamba wote unawakubali. Hamna hata mmoja ambaye ukimsikiliza you enjoy yani.
Sababu ni hivi. Unajua kama ukisikiza sana nyimbo za wasanii mwisho wa siku utaiga melodi zao.
Ah, kingoja basi mimi nikuulize swali vizuri. Si una simu wewe?
Ndio. Simu nayo.
Kuna nyimbo huko kwenye simu, si ndio?
Zimo.
Tukikwambia ufute nyimbo zote wache wimbo mmoja utaacha wa nani?
Mmoja ya.
Sijui naweza nikaacha wimbo wa nani kwa sababu
Ah, sasa ndio tunakwambia futa sasa, acha mmoja.
naweza nikaacha wa kwangu.
Ah, sio kwako, yaani wa mtu mwingine tofauti na wewe.
Ese, hilo swali gumu sana ese.
Ni msanii gani Bongo ambaye unamwona anafanya vizuri sana?
Msanii anayefanya vizuri ni hao ambao wanajulikana kama kina Diamond, kina Alikiba.
Mmoja.
Ambao ukiambiwa labda ukutanishwe naye au unatamani kufanya naye kazi.
Ufanye naye collab nini?
Se kundi la Wasafi ile linatisha ile.
Wasafi.
Kwa hiyo mmoja unampiki pale nani?
Okay.
Maana Wasafi wapo wengi.
Pale wapo wengi ila Vanny Boy namkubali.
Ah, Rayvanny. Okay, basi ndo msanii ambaye anamkubali. Hata kwenye simu yake ukisema afute ngoma zote ya Rayvanny hawezi akaifuta.
Anaacha ngoma yake.
Asante, ni ngoma nzuri sana, mapenzi ni kama mshumaa. Si ndio hivyo? Tayari tumeshaipokea na hii ni audio au tayari tumeshafanya video?
Yeah, idea nzuri.
Bado
Bado hatujafanya video.
Bado sana au bado kidogo?
Bado kidogo tu.
Na mipango ipo.
Umeshafanya mipango?
Mipango ipo inafanyika.
Okay, basi na noma msikilizaji, ni East Africa Show na hii ni live kutoka Makwera Base Studio, na nikupe tu habari njema kutokea mtandao wako super kabisa Tanzania, yani Vodacom. Wanakwambia bana, kimbiza popote pale ukiwa na 4G ya ukweli. Yani kuna 4G alafu kuna 4G ya ukweli kutoka Vodacom yenye kasi na inayokuwezesha wewe kuweza kupata thamani kabisa ya pesa yako kwa kuweza kutumia mawasiliano yaliyo bora zaidi Tanzania. Panda level basi kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 1 na uweze kuwakimbiza kitaa na 4G ya ukweli. Pamoja tunaweza tukiwa na Vodacom.
Kazi kwako.
Kazini kwako. Asante sana Zil, na kwa mara ya kwanza ndio leo umezungumza kupitia 90.5 Joy FM. Ngoma ya kwanza imetoka na tumeiandaa kwa miezi mitano. Mwezi wa sita tumekuja kuiachia. Ngoma ya pili tuitegemee lini?
Mwaka kesho mwezi wa 5.
Itakuja tu kwa sababu itakuja tu, naamini itakuja muda wote.
Itakuja bado, ina maana bado hatujaanza kuiandaa hii.
Baada ya miezi 5
Tumeshaiandaa, inaitwa Upande wa Giza.
Tayari ushaiandaa. Upande wa giza ni mara baada ya mshumaa kuzimika tukahamia gizani. Huu ni upande wa giza, sio hivyo? Lakini ngoma zako unapenda kuzitengeneza au ni wakati gani unapenda kuandika ngoma zako na ukiwa katika mood gani?
Wakati ambao labda nipo peke yangu imetulia, hivyo.
Okay. Wakati wote kwa ukiwa peke yako umetulia unaweza ukaandika ngoma.
unaandika ngoma.
Okay. Kwa mwezi ukitulia mara 7 mara 8 ngoma 8 zinatengenezwa.
Ni hivyo.
Okay. Na idea zako zimekuwa zina base kwenye maisha halisi ambayo unaishi au wewe imekuwa zina base kama wasanii wengine kwenye stories za washikaji au zinakuja?
Msanii waga ni mbunifu.
Tunataka tujue wewe sasa kwako.
Kwa hiyo pale unapokuwa umeona labda niimbe kitu fulani ambacho labda watu watakipokea,
Okay. Ambacho kinakuja tu kichwani sio ambacho kipo, si ndio?
Waga mtu itabidi uimbe kitu ambacho kipo ila hata mtu akisikia aseme ya mapenzi kama mshumaa yapo kweli.
Okay. Kwa unaweza kwa kwako ukiona kwa mtu.
Ya, hivyo.
Okay, haina noma. Shout out sana kwa Tujenge, producer kutokea Tujenge Record ambaye amehusika 100% kuweza kutengeneza kazi hii hapa, Mapenzi Kama Mshumaa. Neno lolote sana kuweza kuzungumza na mashabiki ambao wanakusikiliza 90.5 JFM, una kitu gani cha kuweza kuambia?
Ya, niko Radio Joy, naipenda sana Radio Joy, ZILLY the Boss, nafikiri mnanisikia watu wengi. Nimekuja na nitakuja tena na tena.
Au sio?
Au sio?
Hivyo tu.
Utakuja na ngoma yako, utakuja gizani, si ndio hivyo?
Nitakuja na Upande wa Giza.
Upande wa giza.
Baada ya mshumaa kuzimika atakuja gizani.
Yeah.
Okay, basi washikaji wanaotaka kukupongeza na kukucheka sasa, pia comment ni nyingi naziona pia hapa, wanaweza kukupata kwa namba gani?
0743 36 49 mwisho 10.
Mm.
0743 36 49 mwisho 10.
Okay, unaweza ukacheki naye kwa kitu chochote kile ambacho kama ni kumsupport, lakini pia kwa ushauri na vitu vingine kama hivyo. Lakini amesema bana anapenda ushauri mzuri tu. Unajua usije ukamletea comment ambayo haijakaa sawa.
Yeah.
Pia kingine labda kama wakitaka kunicheki YouTube, tafuta Tujenge Selemani.
Yeah. Okay, tujenge.
Kuna Selemani, kuna vitu vingi mle.
Okay. Okay, basi haina noma kwa ajili ya kazi ambazo zinafanyika na studio season zile.
Ya Tujenge ndio ya.
Okay, haina noma. Basi nakushukuru sana kwa uwepo wako hapa.
Sawa, nashukuru Radio Joy.
Haina noma. Okay, haina noma.
Okay.
Eh bana, hii hapa ni East Africa Show live kutoka Makora Base Studio. Na hii hapa tunaifanya mpaka mida fulani vya saa 10 kamili za jioni, si ndio hivyo eh?
Yeah, of course.
Tunaenda kuzisikiliza ngoma tatu kali za Kigoma, na kama ilivyo tunaanzaga na ngoma ya tatu, tunakuja ngoma ya pili, then tunakuja ngoma ya kwanza.
Then ya kwanza.
Chapa.